Kabisa, kipindi ambacho kinaletwa hapa kila siku ya Jumatatu majira kama haya. Kila siku itakapofika hapa, basi unakuwa mahususi kuletewa kipindi hiki cha wanawake. Jukwaa ile wanawake linaangazia mambo kadhaa, vitu kadhaa kama masuala mbalimbali ya kiuchumi, mwanamke kujikwamua masuala ya kiuchumi, lakini masuala ya ndoa kadhalika na masuala ya uongozi. Baadhi ya vipindi kadhaa ulitazama hapa hapa. Kuna wageni walikuwa wamekuja kuzungumza masuala fulani. Kuna baadhi ya wanawake ambao wamefanya vizuri kwenye huduma za kimungu au zile za kiroho. Tunaona wengine wamefanya vizuri kuwa wachungaji, wengine wamekuwa pia kwenye uongozi wa makanisa kama wenye viti, wengine makatibu, lakini wamejisimamia wao kama wao. Wakati ambao unafanya vizuri kutufuatilia matangazo yetu hapa live kupitia Habari Maalum TV, tuambie pia pale ulipo katika siku nyingine leo unashiriki nasi kutoka maeneo gani na mchango wako ni upi leo. Nipo hapo kwa niaba ya Malikia Jumbe, mimi naitwa Osa Charles Kinyara, tutakuwepo leo kwa ajili ya kuzungumza mambo kadhaa katika mada yetu ambayo muda mchache kutoka sasa tutaitambulisha, na wewe ulikopo hapo, nambari zetu za kuweza kuchangia nasi zitakuwepo hapo kwenye runinga yako. Tafadhali unaweza kuchangia hapo baadaye, wakati ambao tutakualika na wewe kufahamu nini ambacho tunacho katika jukwaa la wanawake siku leo. Mambo mara kadhaa tuseme kwamba vitu hivi vinavyokuja tunapokuletea vitu hivi au mada mbalimbali kwenye kipindi hiki cha jukwaa la wanawake inakuwepo ni muhimu sana, au kuna umuhimu wako mkubwa sana wa kufahamu, kwa sababu vitu vinakuja lakini vinapita, na ndo hapo ambapo unaweza kupata elimu mbalimbali za uongozi, elimu lakini pia kupitia masuala ya kiuchumi. Mwanamke anafahamu namna gani wakiwezesha wanawake wanafanya vitu vikubwa sana kwenye kusimamia familia, hasa kuendesha pale ambapo baba hayupo, mwanamke anakuwepo sehemu ya familia kuendesha, watoto wanakuwepo chini ya mama, na mwisho wa siku naona familia ilikuwa bora. Sambamba na maisha ya kiroho, mwanamke anakuwepo hapo kama kiongozi kanisani, baba akiwa anahubiri, baba akiwa na majukumu ya kihuduma, mama anakuwepo nyuma pia kwa kumuombea yule ambaye anakuwepo pale. Mimi nipo na mtumishi wa Mungu Mama Les Betheli ambaye huyu alikuwepo, aliyewahi kuwa katibu wa jimbo pale mkoa wa Singida. Basi na shaka nitakuwa sahihi.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti, kumradhi, alikuwa mwenyekiti na si ni katibu, ni alikuwa mwenyekiti wa jimbo pale la Singida, lakini pia sasa hivi ni mwenyekiti msaidizi katika parishi ya pale kwa nazungumzia FPCT Charambe, kwa mtumishi wa Mungu Kadodo, lakini pia ni mwenyekiti pia msaidizi kwenye tawi. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo hiyo profile aliyokuwa nayo, uzoefu mkubwa sana kwenye sehemu ya uongozi. Mwanamke akiwezeshwa anawezwa. Tunaweza tukazungumza hapo leo, lakini nafasi yetu kabisa ya kuchangia hapo, wewe baba, mama, lakini pia mtazamaji wetu unaweza kuchangia nasi kupitia nambari za 075 na kumradhi 0758 753939. Mada yetu ya leo inaitwa nafasi ya mwanamke katika ndoa, nafasi ya mwanamke katika ndoa. Nipo naye hapa mtumishi wa Mungu atatueleza vitu vingi sana, uzoefu wake mkubwa katika masuala mbalimbali ya uongozi wa kina mama, mwenyekiti mstaafu jimbo la Singida, mwenyekiti msaidizi pale kanisa la FPCT Charambe, lakini katika tawi ambapo yanasa. Karibu sana mama.
Asante, asante sana.
Karibu sana. Furaha yetu sisi ni kuona akina mama ambao amekuwa na msingi mzuri wa uongozi toka grassroots, lakini mpaka leo tumeona namna ambavyo mnazidi kuinua wale ambao wanakuwa chachu ya uongozi na wengine kujifunza. Pengine kwa hapo hapo wakati ambapo Singida pale kwenye wakati upo mwenyekiti, vipi hasa kwenye majukumu yako ya kikazi, ushirikiano wa kanisa, jimbo, na tunaona pia ni ulikuwa na mzigo mkubwa sana wa kusimamia jimbo. Unajua jimbo unakuwa na makanisa mahali mengi sana, lakini pia na parishi nyingi sana. Pengine kwenye uzoefu kidogo kwenye uongozi huo mwenyekiti, na leo pia mwenyekiti msaidizi kanisa la FPCT Charambe pale.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa kweli kama unavyosema nimekuwa kiongozi kwenye idara ya wanawake yapata miaka 15. Nikiwa kuanzia tawi, parishi, kanisa la mahali na jimbo. Ilikuwa ngumu sana kipindi hicho ukishika nafasi nne. Ilikuwa ni kazi, lakini kwa kumtegemea Mungu niliona Mungu akiwa pamoja na mimi. Sio mimi niliyotumia mawazo yangu, bali Mungu tu pamoja na mimi aliweza kunisaidia. Lakini kwa kutambua kugawanya eneo la tawi, eneo la parishi, Kanisa la mahali na jimbo. Kila eneo lake lilikuwa na mipango yake na utekelezaji wake. Kwa kufanya hivyo tuliweza kuona, tukamwona Mungu, kufunga, kuomba. Mwaka unapoanza unafunga na kuomba kiongozi kwanza peke yako, ili umpe Mungu aweze kukufungulia yale ambayo unaweza ukayaleta kama maono ya kufanya.
Wakati ambao umepata nafasi hiyo, siku ni chache, namna gani ambavyo mapokeo familia ambaye alikuwa tuseme ni mzee amekuja kukusapoti namna ambavyo kuongoza jukumu kubwa hili?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi ukiwa umeolewa na mume pasipokuwa mume kukupa kibali, kwa sababu asipokupa kibali huwezi kujitawala kutumikia Mungu kwa amani na furaha. Maana wakati mwingine unapokuwa umewajibika kwenda kuona wagonjwa au kutegemeza au kushauri mambo mengi mbalimbali ya huduma, unaweza ukachelewa ukatumia muda mwingine haujafika nyumbani. Kama baba hajakuruhusu inakuwa ngumu, ukifika furaha inaisha. Lakini mimi namshukuru Mungu, kwanza kabisa lazima baba akubali nichaguliwe na akubali nitumike, nimtumikie Mungu, maana tunatumika wote pamoja, huwezi kutumika peke yako. Kwa kweli, ukiwa mwanamke unatumika na mume wako, hata mume wako, hata mume, hata wachungaji tunaowaona hawawezi kutumika wao kama wao. Mama lazima yani awe karibu na yeye, kumshauri, kumwombea, kumbebea na mahitaji mengine mbalimbali, ili yule mchungaji aweze kumtumikia Mungu kwa furaha, moyo wake ujae furaha na amani, ili Bwana aendelee kuleta maono ndani ya moyo wa mtumishi wake.
Wanasapotiwa na mama. Na kwa sasa kwenye ni msaidizi, kwa sababu majukumu yamepungua kutokana na unavyosogea pia umri na vingi umevifanya kwenye masuala ya uongozi ya kina mama, na hapo ndiko ambako FPCT pia wanajivutia kuwa na watu kama nyie. Kwa sasa hali ya uongozi unaona vipi kwa kina mama kwenye makanisa?
Kwenye makanisa ninaona hali ya uongozi inaenda vizuri kadiri ambavyo tunapata semina mbalimbali. Semina elekezi zinafanyika. Mnapochaguliwa mnapata semina elekezi, alafu mnakuwa mnaenda na unajua kwamba kuna kuanzia ngazi ya chini mpaka ile ya juu. Kwa hiyo kuna taratibu zake katika utendaji ili msiweze kugonganisha mambo. Ninaona kama uzoefu unaendelea na viongozi wameendelea kuelewa na kazi ya Mungu wameishikilia ndani ya idara inaenda vizuri.
Sawa, turejee sasa kwenye mada yetu ambayo kwenye nafasi ya mwanamke katika ndoa. Kwanza, nafasi ya mwanamke, nini maana yake nafasi ya mwanamke katika ndoa, hasa kipi ambacho kinabeba kwenye mada hiyo?
Nafasi ya mwanamke katika ndoa, naweza nikasema hasa maana yake ni mwanamke kutambua wajibu wake, kutambua wajibu wake na kujua kwamba yeye ni msaidizi wa mume wake.
Okay. Majukumu labda kusapotiana masuala ya kiuchumi, uendeshaji wa familia, lakini pia kuangalia mwenzako amefanya hiki na nini ambacho naweza kushikilia mwisho wa siku mkae katika engo moja.
Hapo tutayazungumzia tutakapo, maana zile mada tano mlizoweka zimo tutaenda tutagusa gusa.
Sawa. Okay. Utaweza tukagusia hapo baadaye. Sawa, jukumu la mwanamke katika malezi ya watoto ni hasa yapi ambayo unaona ni kweli familia, baba anaweza kuwa responsible kutazama familia yote kwa ujumla, lakini mwanamke ana uwezo tuseme wa ku play part kama hiyo ya kuweza kuangalia familia, wakati ambao baba tunafanya majukumu mengine kutazama familia itafanya nini, itakula nini, utasomeshaje, lakini pia mwanamke naye na nafasi yake. Hiyo nafasi ya mwanamke kwenye masuala ya malezi kwa watoto hasa katika akiwepo kwenye ndoa, je, tumwachie baba tu pekee au ni nini hasa ambacho kuweka usawa wa mwanaume na mwanamke katika ndoa hasa kwenye malezi ya watoto?
Nafasi ya mwanamke kwa malezi ya watoto, kulikuwa na ile mada ya kusema kwamba wanaweza kuwa sawa, usawa wa mwanamke
Usawa hapo katika kwenye ndoa hapo hapo tuseme.
na mwanaume katika malezi ya watoto.
Ndio.
Katika malezi ya watoto mama ana nafasi kubwa sana kuliko baba. Kwanza unaona mama ana uzoefu sana kujua tabia za mtoto, hata anapokuwa labda amepata changamoto ya kuumwa au anahitaji nini, au anaweza akajua wakati ana furaha Basi mama ana uzoefu mkubwa sana. Jukumu la mama ni kuangalia usalama wa mtoto na kumfundisha maadili mazuri ya kimungu ambayo yanaweza yakamsaidia yule mtoto kwenye maisha yake. Mimi naweza nikasema kwamba hilo hasa mama kuangalia usalama wa mtoto na kujua anachohitaji na kumfundisha, kumwangalia, kumfundisha maadili mazuri.
Sawa.
Unaona wakati mwingine kama wakina mama hawa ambao wa mioyo yao imejaza mambo ambayo sio mazuri mbele za Mungu, wanapoyaongea ongea mtoto anadaka kama sumaku, anayajaza kwenye moyo wake. Maana mtoto anapokuwa kile anachokisikia na anachokiona ndicho anachokijaza kwenye moyo. Sasa ni lazima uwe mwangalifu sana, uangalie, uwe makini, na hasa tunashauri wanawake wamjue Mungu, maana wanawake wakimjua Mungu, mwanamke ana nafasi kubwa ya kuliponya taifa. Atakapokuwa hata ameweka malezi ya kizazi kinachoendelea vizuri, ni mojawapo ya kuliponya taifa. Tutakuwa na taifa lenye maadili ya kimungu, taifa linalomjua Mungu. Kwa hiyo sasa mwanamke ana nafasi kubwa sana. Mwanamke akiharibu, ameharibu taifa kabisa. Lakini mwanamke akiwa anajitambua katika nafasi yake, akifanya vizuri, akawa mama bora, na taifa linapona, familia inapona, jamii inayomzunguka inapona, na taifa linapona.
Okay. Biblia inafundisha haki na wajibu kwa mwanamke katika ndoa?
Haki inafundisha haki na wajibu. Ina maana wajibu wake unaomhusu yeye mama anatakiwa usimamie vizuri, alafu asimamie nafasi yake, asiingilie nafasi ya baba. Asimamie nafasi yake kama vile ambavyo Mungu mwenyewe aligawana akasema, mwanaume ampende mke wake, halafu mwanamke amtii mume wake. Mwanamume ni kichwa cha familia. Ni kichwa cha familia hadi akafananishwa kama vile jinsi ambavyo Yesu ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo ni mwanaume anabeba majukumu yote ya kifamilia, lakini anapobeba majukumu yote ya kifamilia lazima mama naye ana haki ya kumsaidia majukumu yale, maana hawezi peke yake, inatakiwa kusaidiana. Ndio maana akaitwa msaidizi. Maana Mungu aliposema mwanamke amsaidie, Mungu alikuwa anaona mbali na alikuwa na makusudi mazuri, ili huyu baba awe na furaha, asichoke, washirikiane wote katika majukumu ya kulea familia.
Okay. Sawa. Na kwa mwanamke ni kufanya maamuzi kwenye familia, tunafahamu kwa baba ni kichwa cha familia ambaye anaongoza familia, atakachotamka mama lazima afuate au familia lazima itii. Pengine kwenye kufanya maamuzi kwenye familia, mama anatakiwa kufanya maamuzi gani makubwa kwenye familia?
Mama anatakiwa ashiriki kwenye maamuzi makubwa ya kifamilia. Anatakiwa ashiriki katika eneo la kushauri na kutoa mawazo ya kimaendeleo kwa kushikamana na kushirikiana pamoja na mume wake au na familia yake.
Okay. Sawa sawa.
Anatakiwa awepo kwa sababu yeye ndio waziri wa mambo ya ndani, ni muhimili wa pale kwenye familia. Ana mambo mengi, ana kazi nyingi, ana wajibu mkubwa sana ndani ya familia mama. Baba ni kichwa, lakini anayetekeleza kwa nafasi kubwa ambaye ana wajibu wa pale nyumbani kwenye familia ni mama.
Lakini baadhi ya familia inawezekana zipo mtaani, mama ukishampa majukumu kama hayo kwamba leo shikilia, mwisho wa siku anakuja kutawala. Sisi kama wanaume tunaanza kushushwa chini. Ilishatokea mahali
Hayo yapo, hayo yapo, na mambo haya yana urefu sana wa kuzungumzia. Mfano hata ukiangalia kama sasa hivi ni vile kama tumeanzia katikati, lakini ukiangalia ile nafasi ya mwanamke katika ndoa imebadilika vipi ukilinganisha na vizazi vilivyopita. Kwanza vizazi vilivyopita mwanamke alikuwa hapewi nafasi sana, hapewi nafasi, na hata Kipaumbele ya elimu mwanamke hakupewa siku za nyuma. Alikuwa anaona yeye mwanamke ni wa kuolewa tu na kuzaa watoto na kufanya shughuli za nyumbani, kulima na nini, lakini ya nini asome some na ni mtu atakayeolewa tu. Kwa hiyo ukadiri ambavyo tumeendelea, tunaona kwamba elimu imetolewa, watu wakafunuliwa, wakaingia kwenye kusoma. Wanawake wamesoma sana na Mungu amewapa neema, wanaelewa, wanasoma mpaka elimu za juu kabisa nzuri, na wanafaulu vizuri, wanaelewa vizuri. Mwanamke kila mahali ameshika nafasi. Sasa kuna mwanamke aidha ni mfanyakazi, na unaweza ukakuta ana nafasi kubwa kuliko mume wake. Mwingine mwanamke anaona kwa kuwa amejitosheleza. Wanawake wengi ambao naweza nikawafananisha na lile neno linasema mwanamke mpumbavu mwenye hekima anaijenga nyumba yake, mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake. Unakuta yale mafanikio yanamfanya yule mwanamke atoke kwenye nafasi yake ya kumtii mume wake, kumheshimu mume wake, kumthamini. Kwa kweli hiyo ipo, hiyo inatokea. Lakini kuna mwanamke mmoja ananibariki sana. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4 ukianzia 8, yule mwanamke Mshunami yule ambaye alikuwa anamshurutisha mtumishi wa Mungu Elisha apite pale amhudumie chakula. Biblia inasema alikuwa mwanamke mwenye cheo. Tena mume wake alikuwa mzee. Unaona? Katika ukisoma hapo utaona tu, ukienda kwenye eneo la mafanikio utaona mwanamke alikuwa na mafanikio ya kipato.
Okay.
Au Tofauti na mwanaume.
tofauti na mwanaume.
Alafu na labda na heshima ya cheo na nini. Lakini hapo ndio ananibariki yule mwanamke. Naona ni mwanamke aliyemjua Mungu. Alikuwa mwanamke bora mcha Mungu. Anasema, Biblia inasema akaona, akawa na macho ya kuona huyu mtu apitaye mara kwa mara hapa ni mtumishi wa Mungu. Anawaza juu ya Bwana, anasikia kutafakari huku moyoni, anasema huyu tukimjengea chumba sasa, akawa anapita akapumzika, akatafakari vizuri mambo ya Mungu, neno la Mungu, kazi ya Mungu, bila shaka kuna kitu Mungu atafanya. Mimi nahisi alikuwa anaona ni kama anatafuta kuchimba chimba, kufuatilia
ili ajue wapi ametokea.
Basi.
Lakini wakati unaongea hapo umezungumzia masuala ya vyeo kwa wanawake. Biblia inataja watu wachache sana, pengine sidhani kama kuna idadi kubwa ya wanawake ambao walikuwa na wadhifa mkubwa sana, tofauti na miaka kama hii. Tunakuta mwanamke amepewa kama mwenyekiti wa jimbo, mwanamke kapewa katibu. Siku hizi naona kama imekuwa kama ni kawaida, tofauti na kwenye Biblia.
Mtumishi, pointi kubwa inayonitafuta pale, yule mwanamke samesha tafakari hayo mawazo, akaenda muda uliotulia, akamuona akaenda mbele ya mume wake akamwambia, mume wangu, nakuomba, yani akatamka nakuomba, mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara tumjengee chumba, tumwekee kitanda na meza na kinara cha taa. Sasa pointi yangu ni pale yule mwanamke pamoja na cheo chake alimtii mume wake, alijua huyu mume wangu ndio kila kitu, ndio kichwa, injini ya hii familia. Akasema nakuomba. Lakini wanawake wa sasa ambao hawatambui wajibu wao kwa Mungu, ana pale angeenda kusema hela ninazo, namshirikisha nini? Mimi ni kuleta tu fundi namwelekeza, alafu natoa hela tu anajenga. Unaona? Lakini yeye alijua, akawa mnyenyekevu, akamtii. Akatumikia shauri la Mungu aliyesema wanawake, umtii mume wako. Kwa hiyo huyo ni fundisho, ni wanawake wachache kwa sasa hivi. Wanawake wachache kwa sasa hivi.
Okay. Wanaotii.
Wanaotii. Kwanza mimi huwa mimi mwenyewe nikikaa huwa najiuliza maswali na tafakari. Naangalia nyakati zilizopita, kijana akitaka kutafuta mwenzi wake alikuwa haendi kuchagua mwenyewe. Wazazi walikuwa wanaangalia ni nyumba gani kijana wetu anaweza kuoa.
Ni nyumba gani yenye maadili mazuri? Ni nyumba gani yamkini kuna nyumba zingine pengine zina maroho mengine sio mazuri. Wazazi walikuwa wanaelewa kijana wao hawataka yeye. Kwa hiyo ulikuwa unakuta mzazi anaenda kumtafutia mwenza wa kijana wake, lakini kijana alikuwa hakatai, wala binti, wanawaunganisha wako wao, wanachukuana. Lakini ajabu ajabu, pamoja na kwamba hawakuchaguana wenyewe, walikuwa watiifu, walikuwa watiifu. Halafu pamoja na kwamba nani mfumo dume ulikuwa unawakandamiza, walikuwa wanavumilia sana. Ni watiifu alafu wanavumilia sana, ingawa walikuwa wananyanyaswa. Sasa hapo ndio wanajiuliza, wakati wa sasa hivi kijana anaenda anamchagua mwenyewe na wanakubaliana vizuri, jamani, wanaambiana maneno mazuri ya kupendana. Tunaona na siku ya ndoa huwa wanatoa mapatano yao mbele kabisa ya watu wote, wanaapa kiapo lakini baada ya muda unakuta mambo sio mazuri.
Wanaapa kiapo ambacho wengi wanakitazama,
Ni ndoa chache sana ambazo ni bora mbele za Mungu.
wanaachana.
Bora mbele za Mungu.
Nini hasa kinasababisha hawa muda mchache wanakuwepo? Kwa mfano, umekaa miaka mingi na familia, umeona kabisa baadhi ya vitu, wazoefu kwamba kuna vitu ambavyo hivi vikifanyika kwenye ndoa, mwanamke ataendelea kuona tuseme kupata raha ya ndoa yake, hawataachana kwa wakati ambao kama vijana baadhi ya miaka kama hii ya karibuni, kuna vitu vinasababisha ndoa watu tuseme wasione ile raha ya ndoa. Pengine pia mafundisho yanatolewa makanisani, lakini bado inakuwa changanyikeni, mafundisho yanakuwepo mengi. Wengine wanapita kwenye mitandao ya kijamii kama hasa kwenye hizi platform ambazo siku hizi zipo kwenye mitandao ya kijamii, wanafuata huko, mwisho wa siku ndoa zinaharibika sasa.
Sababu zinaweza zikawepo nyingi, aidha upande wa mwanamke au upande wa mwanaume. Ndoa, mchafuko wa ndoa ni vitu vingi na vinaweza vikawa vikubwa au vidogo vidogo. Na hasa mwanamke, upande wa mwanamke anatakiwa aridhike na hali ya kipato ya uwezo wa mume wake, asitamani. Unaona makanisani na sehemu mbalimbali, iwe kazini iwe wapi, wanawake wanataka waende saluni, wasuke, apendeze, anawiri vizuri, abadilishe mavazi. Sasa kuna mwanamke mwingine anaanza kutamani yale anayoyaona kwa mwanamke mwenzake, anaona mimi kumbe sijaolewa, mbona fulani mume wake anamfanyia hivi na hivi. Ana hapo jue karoho kameanza kuingia kusumbua, kanaanza kusumbua taratibu. Ehe. Halafu pia mwanaume pia na yeye anaweza akawa na madhaifu yake kwa mke wake. Sasa kadiri yale madhaifu yanaanza kama madogo, lakini baadaye yanaharibu donge zima. Yanaharibu, yanachafua.
Okay. Sawa sawa.
Mimi naona hiyo. Hata kwenye ulaji ni vitu vingi, hata kwenye ulaji hivi na hivi hivi na hivi. Alafu pia kuna mwanaume mwingine anaweza hasa kutokukaa pamoja. Kutokukaa pamoja,
Labda ni umbali wa majukumu au hawakai pamoja, unamaanisha nini hapo?
yani natakiwa yani ndani ya nyumba pale, hata ndoa changa mzoee wewe uwe mkweli kwa mke wako na mke wako awe mkweli kwa mume. Kila wanachokifanya wapange pamoja, wasifichane, kusiwe na siri. Mwanaume asitake kujifanyia mwenyewe, mimi ni mwanaume siwezi kumwambia mambo yangu yote mke wangu, ni makosa. Inatakiwa muwe pamoja. Ndio pale tumesema kukaa na kushiriki pamoja hata majukumu makubwa ya kifamilia, ya kimaendeleo. Mkishiriki pamoja, kila mtu anakuwa anajua kinachoendelea na kipato mwanaume anatafuta, anamshirikisha mke wake. Hata kama amepata hasara, mwambie leo mambo hayajawa mazuri. Amepata faida, awe muwazi, wapange pamoja. Lakini ukishaanza kuweka siri, kila huyo atakuwa na siri. Sasa pale hamuko pamoja tena, kila mmoja amekuwa na kivyake. Ni mengi, ni mengi.
Mnawaandaa vipi mabinti ambao sasa hivi wanakuja wanaona kabisa mambo ni mengi, lakini pia binti kafika kwenye umri sahihi wa kuolewa. Kama kanisa, mwenyekiti umekaa muda mrefu sana kanisani, kwa mabinti kadhaa, mnawaandaa vipi kuja kwenye masuala ya ndoa sasa baadaye?
Na tuna mimi mwenyewe na labda na wengine tunaona kwamba kuna uhitaji wa kuandaa mabinti wanapotaka kuingia katika masuala ya ndoa. Vile vile sio mabinti tu, hata wa kiume.
hata wa kiume,
Na wakati mwingine, mara nyingi upande wa wanawake ndio wanaopewa semina, kama vile wao ndio wadhaifu tu, kama vile wao ndio sijui wakosaji tu. Wanaume kama ni malaika, huwezi kukuta mara kwa mara semina kwa wanaume. Na tumeanza kuona kwamba kuna sababu ya wanaume kama ni semina wakae wapewe wote na wake zao pamoja.
Lakini mwanaume hajaoa, sasa semina zinakuwaje kuwakutanisha hawa vijana na bado
Ah, huyo hajaoa?
Kwa sababu uandaa waje kwenye ndoa baadaye, na wale kwenye ndoa pia wapewe semina kwa wakati. Sasa hivi kuachana makongamano, sasa hawa ambao hawajaoa wanakutana vipi kuweza kupewa hizo semina?
Kuna haja na wao wa kiume wanapewa semina upande wao na wa kike wanapewa semina. Sisi upande wa idara ya wanawake mara nyingi wasichana, mabinti wale wakubwa wakubwa tunawatenga, tunawapata semina zao, maana wako kwenye maandalizi ya uhitaji wa kupata waume zao waolewe. Tunawapa semina kuwaeleza jinsi wajibu wa kujenga nyumba, jinsi hata wakienda kule kule wanakoenda kuolewa. Mtumishi wa Mungu, wasichana wengi naweza nikasema hawajajitambua uthamani wao wa kuokoka. Ukumbuke hata yule binti aliyekuwa mtumwa aliyetekwa alienda kumshuhudia Naamani. Naamani akapona kupitia yule mateka, yule binti. Yule alikuwa anaelewa kwamba mimi baada ya kuokoka mimi ni mtumishi wa Mungu, ni shujaa, yani ni mshuhudiaji wa habari njema. Sasa wasichana wengine wakienda kuolewa, mwingine anajua naenda kuolewa nipate mwanaume, naenda kuzaa, naenda kuvalishwa vizuri, kuhudumiwa vizuri. Kumbe binti anatakiwa kujua nimeenda kule kwenye hii familia, naenda napeleka utumishi wa Mungu. Nikifika kule niwe baraka kwenye ile familia yote, niwe baraka kwa mume wangu ambaye ni Mungu amenipa ndoa yangu, niwe baraka kwa familia ile, baba, mkwe, familia nzima. Ili unaweza ukaolewa ukakuta hata umeolewa kwenye familia ambayo ina migogoro. Wewe usiende kuingia ukafika kwenye migogoro, tafuta namna ya kuwapatanisha wale watu, uondoe migogoro, ufanyike baraka, ujue umeenda kupeleka utumishi. Funga na kuomba, maana sisi tunaamini katika kuomba hakuna neno lolote linashindikana kwa Mungu. Ukiomba Mungu anafanya, Mungu anakusikia, Mungu anatenda. Sisi ndio imani yetu kwamba kila jambo mahali Bwana yupo, kila kitu kinakaa vizuri. Kwa hiyo sasa tunawaandaa wasichana waelewe, wapeleke ule utumishi, wauendeleze. Na unaona tena kuna wengine ulikuwa unaimba ukishapata mume umemaliza. Mwingine ulikuwa labda una huduma yoyote kanisani, ukishapata mume na kuzaa watoto unasema tayari. Lakini sivyo, kwa sababu yule Mungu uliokuwa unamtumikia ndiye amekupa mume, na yule Mungu uliokuwa unamtumikia ndio amekupa mtoto. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema mimi siendi, sifuatilie, sina muda tena, kwa sababu kwa Mungu hamna sababu.
Sawa, tutarejea punde hivi, twende tukatazame, tutakuja kutazama yale mengi sana. Nipo na Mama Bethel hapa, unaweza kuita Mama Bethel Les ambaye tupo naye. Amezungumza mengi sana kutokana na mada yetu hii, nafasi ya mwanamke ndani ya ndoa. Amegusia vitu vingi. Nini hasa tu, kulipo walipotoka, yani kwa nini wanawake baadhi zamani na sasa walipoje kwa mchango huu wa ndoa, zinavunjikaje ndoa, lakini pia na namna ambavyo vitu kadhaa kwenye masuala ya kutii, Lakini pia nafasi ya mwanamke katika kumtii mwanaume, lakini kuna nafasi pia mwanamke kwenye cheo. Je, mwanamke akiwa na cheo namna gani anaweza kumheshimu mume wake? Yote ambayo amezungumza, tutakuja hivi punde kutazama kwa undani zaidi nini hasa kifanyike kuweza kuwaokoa au kuokoa ndoa hizi ambazo wakati mwingine baadhi ya maeneo kama makanisa ndoa changa zinavunjika, watu wakae miaka 3 na 4 au kadhaa. Kwa nini zinasababisha ndoa hizo kuvunjika? Mimi naitwa Hosea Charles Kinyara, nipo na Lesi Bethel. Twende break, tunarejea punde kutazama kile ambacho umetuandikia katika maoni yako.
Chuo cha Afya Nkinga kilichopo wilayani Igunga katika hospitali ya rufaa ya Nkinga kinatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa hivi karibuni katika kozi zifuatazo: Nursing and Midwifery, Pharmaceutical Science, Clinical Medicine, Diagnostic Radiography, Social Work and Medical Laboratory. Muombaji awe na ufaulu wa D4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Mwanafunzi atafanya mazoezi kila siku kwenye maabara zetu za kisasa na katika hospitali yetu kubwa ya rufaa ya Nkinga. Chuo kimesajiliwa na NACTVET na kina wakufunzi wabobezi na wenye uzoefu wa muda mrefu. Ada yetu ni nafuu na inalipwa kwa awamu nne. Huduma ya hostel ni bure. Kozi ya medical laboratory na diagnostic radiography ina mkopo wa serikali, hivyo tunawasaidia wanafunzi wetu kupata mkopo. Jinsi ya kujiunga na chuo, piga simu namba 0744 307285 au 0755 7154 15 na 0766 621268.
Kanisa la FPCT limeandaa kongamano kubwa la kitaifa na kimataifa kwa kanda ya nyanda za juu kusini inayojumuisha FPCT jimbo la Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi tarehe 26 na 27 mwezi wa 8 2026. Ni kongamano la kimataifa la wanafunzi wa Yesu na upandaji wa makanisa. Mwalimu wa kongamano ni Dr. Daniel kutoka Swaziland akishirikiana na Dr. Norbert Mbwiliza na Joel Yalanda wa Tanzania. Washiriki wa kongamano ni watumishi wa FPCT kanda ya nyanda za juu kusini pamoja na watumishi kutoka kanisa la FPCM Malawi, FPCM Msumbiji na FPCZ Zambia. Tarehe 28 na 29 ni kongamano la kitaifa ambapo walimu wa kongamano hilo ni Askofu Mkuu wa FPCT Mchungaji Steve Mulenga, Katibu Mkuu wa FPCT Mchungaji Oscar Kindole pamoja na walimu wengine watafundisha.
Kwamba nikiwa mchungaji, nikiwa askofu, nikiwa mwinjilisti, nikiwa mtu wa taaluma, nini hasa kimenifanya niwepo duniani?
Washiriki wa kongamano ni wachungaji viongozi na wake zao, wachungaji wa parish, makatibu wa majimbo, makatibu wa makanisa ya mahali, wanataaluma wawili kutoka kila kanisa la mahali, mwenyekiti na katibu wa kila idara ngazi ya jimbo. Makongamano yote yatafanyika katika kanisa la FPCT Tunduma mjini mkoani Songwe. Muda ni saa 2 asubuhi hadi saa 10 kamili jioni kila siku ya kongamano. Na tarehe 30 mwezi wa 8 2026 ni kusimika uongozi pamoja na kuzindua ofisi ya jimbo. Kanisa la FPCT.
Mtazamaji, kwa baada ya muda mchache sana break tumepata hapa, lakini tu tunaendelea hapa. Tunakushukuru sana kwa ambaye kwanza muungana nasi kipindi hewani ni JUKWAA la Wanawake. Mimi naitwa Charles Kinyara, nipo na Mama Lesi Bethel, tupo naye kuzungumzia mada inahusu nafasi ya mwanamke ndani ya ndoa. Amezungumza mengi, lakini pia wakati pale tukirejea pale mwanzo, wakati ambapo tukizungumzia kwamba utofauti au mabadiliko yapi ndoa zilizopita au za muda ambao tumeona na hizi za kisasa. Nipe nafasi kwanza mama azungumze, kwa sababu yapo mengi ambayo hapo mtu anabidi afahamu kwa nini wale wa mwanzo ilikuwa hivi na kwa sasa tupo katika wakati gani. Karibu sana mama.
Asante sana. Nilishaanza kuzungumzia pale mwanzo kwamba Ndoa za vizazi vilivyopita ilikuwa yani namna walivyokuwa wanaanza kuoana kijana, namna ambavyo wazazi walikuwa wanaongea wenyewe na jinsi, lakini iliwapa mafanikio kwa wakati ule. Wanawake walikuwa watiifu, wavumilivu, lakini kadiri ambavyo tumeendelea, elimu imeongezeka, wanawake wakawa wasomi sana, wakaelewa mambo, wakawa na uongozi katika nafasi mbalimbali. Uongozi hata wameweza kuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hata tuna rais mwanamke, rais wa Jamhuri ya Tanzania ni mwanamke. Hayo yote unaweza ukaona ni mabadiliko. Huko nyuma ilikuwa mtu hawezi kuingia kwenye uongozi, wala mwanaume alikuwa hawezi kukubali mke wake awe kiongozi. Mwanaume alikuwa hawezi kukubali mwanamke afanye biashara wala aajiriwe ofisini, ilikuwa hawezi kukubali. Hata kwenye mikutano walikuwa wakienda kwenye mikutano ambao ni wamejumuika wanaume na wanawake wamesogea kwenye mkutano, walikuwa hawezi kuinua macho hivi uso kumwangalia mwanaume. Walikuwa ni watu ambao kwa kweli wamegandamizwa katika uhuru wa kujieleza. Lakini sasa hivi tunaona wasomi ni wengi sana wanawake na wako kila mahali, wafanya nani ujasiriamali ni wengi sana, wafanya biashara kubwa kubwa wanawake ni wengi, na biashara za wanawake hata anayezungusha matunda, anayezungusha nyanya, mchicha anapata riziki. Mungu ameweka mkono kabisa kwa biashara za wanawake, watoto hawezi kulala njaa. Lakini sasa ndio wafanya biashara wananunua magari, wanajenga nyumba, wanaendesha na mandege, kila kitu mwanamke anaweza kufanya. Wengine wako maofisini. Kwa hiyo sasa jambo hilo sasa wanaporejea kule nyumbani, ikikosa ile hali ya kuelewana, kukaa pamoja, kupanga pamoja mipango, kipato, mwanamke akiwa na kipato kikubwa kuliko mwanaume, hapo ndio na mgogoro unaanza. Mgogoro unaanza, hatimaye baadaye tunaona nyumba nyingi zinavunjika kabisa, wanaachana mume na mke kwa sababu ya mambo kama hayo. Lakini kitu kingine, mwanaume akishaacha nafasi yake kuwajibika, akashirikiana na mwanamke malezi ya watoto kwenye familia, hapo tena kunakuwa anakuwa kama amemtwisha mzigo mkubwa mwanamke. Mwanamke anaanza kukata tamaa. Wanaume wengi hapa mwanzoni unakuwa upendo mzuri, lakini baadaye kadiri anavyoendelea anaanza kumkosoa mke, anaanza upendo wake unaanza kupungua kwa mke wake. Utasikia mwingine ameenda mpaka nje kwenye nyumba ndogo, anachukua anatawanya kile kipato cha familia, uchumi wa familia anatawanya, anatumia isivyo, anaanza kuwa na siri ya kwake. Hapo na mwanamke anaanza naye kujitenga, naona na mimi nianze kuchangamuka ili nilee watoto wangu ingalau
Na yeye angalau apambanie kwa upande wake, kwa sababu anaona vitu vinavikosa vyote.
sasa anaona mambo hayaendi. Kwa hiyo hapo napo mwanaume akiyaacha majukumu, maana wanaume wengine nao wameona kama wana watoto hawawahusu. Anamwachia mwanamke watoto, anaona kama yeye hawamhusu, lakini akiona mtoto ambaye anafanikiwa huyo ni wake, lakini mtoto naye aona hajafanikiwa, anaona huo ni mzigo wa mama. Kwa hiyo anafoka, anaona kama mama yeye hakumwangalia mtoto. Lakini sasa kumbe lazima tuwe na usawa katika kuwaona watoto na katika kuijenga familia yetu, ili ndoa zetu zifanyike baraka kwa Mungu, zifanyike baraka kwa jamii, zifanyike baraka kwa taifa, kwa watu wote wanaotuona. Na amani iendelee kuwa juu ya ndoa zetu kutoka baraka kwa Mungu. Mungu anapoona ndoa zimekaa vizuri, anatubariki, maana tutaomba pamoja, tutashirikiana kama ni kumtolea Mungu pamoja, kila kitu tunashirikiana. Mahali penye ushirikiano, baraka za Mungu ni nyingi, na Mungu amesema anaachilia baraka. Kwa hiyo vipo vitu vingi vinavyoweza kuharibu ndoa na vinavyoweza kuleta mtawanyiko wa ndoa, hatimaye kuachana. Tujitahidi sana, maana yeye Mungu anasema anatufundisha tupate faida na anatupa maarifa. Kwa hiyo tukikubali kufundishwa na Mungu, tukakubali kuchukua maarifa ya Mungu, Neno la Mungu linapokuja kwetu tukalipokea tukalitendea kazi, ndoa zetu zinapona. Ndoa zetu zinapona. Na furaha, we mwenyewe utakuwa na umri mrefu, maana umejaa furaha. Unaona, hauna mawazo mengi
Hauna mawazo mengi ya kusema bwana, leo ndo mwisho wangu hapa. Kwa muda tunakupa na furaha na tumaini la kusonga mbele.
Kumekuwa na hatari sana. Wanawake wengi wanapoona wanaume wamewachia familia, wajibu wake mwanaume ameuacha wajibu wake, mwanamke anaanza kuhangaika, wanaingia kwenye mikopo, mikopo umiza mingi ambayo sasa hawezi hata kurejesha marejesho. Anajaa mawazo, mwingine anajificha, anawafundisha watoto uongo. Wewe mwanangu, fulani akija usiseme kama nipo, useme sipo.
Anasema madeni yameshakuwa makubwa sasa,
Madeni makubwa. Huyu anakuja hoda, anakuja kudai, anaondoka. Mwingine anaingia, anaona magumu, anaongea uongo, anaahidi, hatimizi. Sasa imekuwa shida sana kwa wakina mama wanawake. Hatimaye anaposhindwa, wengine wanakuja kuchukulia vitu vyao, alikuwa na kitanda analala chini, vinachukuliwa, alafu sasa anaanza kupata msongo wa mawazo. Anapata msongo wa mawazo. Kumekuwa na wimbi kubwa la pressure kwa wanawake, moyo, madonda ya tumbo, hatimaye mpaka na sukari, hatimaye mtu anapoteza maisha. Kwa hiyo kwa kweli hayo ni mambo ya kuangalia, ni namna gani mtu uliyempenda, mliyepatana, mkapeana agano, maneno yote mazuri, alafu baadaye mnaishia njiani. Haimpendezi Mungu, hata haimpendezi mwanadamu. Tujitahidi, tujitahidi sana ili ndoa zetu zijengwe, tumpe nafasi Mungu atuongoze, Roho Mtakatifu aseme na sisi, atuongoze namna gani tunaweza kuchukuliana kwa upendo, tukashikamana, tukafanya kila kitu kwa pamoja.
Nafasi ya kanisa kutatua baadhi ya migogoro kwenye ndoa, mwanamke anapitia kama ni ukatili tuseme, na hao wapo kanisani. Ukitoa tunafahamu kuna madawati ya kijinsia kwenye upande wa serikali ambao wana mahususi huko kuweza kusolve baadhi ya issue ambazo zinatokea. Kanisa lenyewe nafanya nini hapo katika linapaswa kufanya au kuchukua hatua gani hasa kwa hapo?
Wanawake wako kanisani wanafanya
Yaani kwa mfano ni mwanamke anapopitia ukatili sasa ndani ya ndoa yake.
Kanisa linaingilia kwa ajili ya kumshauri kupitia neno la Mungu. Tunamshauri, tunamweleza neno la Mungu, alafu anaonyeshwa kwamba alichokifanya hakimpendezi Mungu, ni dhambi, anatakiwa kukiri, damu ya Yesu imtakase, awe kiumbe kipya ili aweze kuendelea na matendo mema yanayompendeza Mungu. Lazima tumuonyeshe hapo umekosea, hii ni dhambi. Kama uko kanisani alafu unafanya jambo kama hii, Yesu akija huna nafasi. Kwa hiyo kwa kuwa neema ipo, utubu, maana neema ya Mungu ipo kwa kila mmoja. Anasema ni mpya kila siku, rehema za Bwana ni mpya kila siku kwa ajili yetu. Kwa hiyo amrejee Mungu, tumpe maombi, alafu abadilike, afanyike kiumbe kipya, aachane na mambo maovu, aendelee kumtegemea Mungu, maana kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Mungu hajamwacha mtu wake kumtetea. Tetezi wetu sisi ni Mungu kabisa. Hata mwanaume anapobadilika, wewe usihangaike wala usishindane naye. Wewe mwambie Yesu, paza sauti kwa Yesu, mwite Mungu, mweke kwa Mungu, alafu msamehe, msamehe, maana usipomsamehe hata maombi yako yatasikilizwa. Wewe piga, ni ngumu sana, ni ngumu sana, lakini piga moyo konde, mwite Yesu kila wakati, imba zaburi, omba, furahi. Mungu ipo siku atamkamata. Mbona tunapata ushuhuda, eh? Tunapata ushuhuda wanaume ambaye mke ameokoka, mara mwingine anamfungia hata kwenda kanisani. Na akisikia ameenda kanisani anaandaa kumpiga vibao na ngumi, lakini inafika mahali wanawake wanaomba wanaomba naomba, siku ya siku akiweka mkono hivi unagandia juu unaganda juu, hatimaye mwanaume inakuwa ni njia ya kumfuata Yesu.
Sawa. Kwa kumalizia, neno kwa mwanamke ambaye anahisi sauti yake haisikilizwi ndani ya ndoa.
Anahisi sauti yake haisikilizwi. Na Nani, wanaume wengi mpaka sasa wapo ambao hawataki mwanamke aongee, na mwingine kabisa namwambia kwamba kwani wanawake wana mawazo ya akili? Wana mawazo ya akili, lakini tumeishaona yule Mshunami alisababisha ushauri wake na akaupeleka kwa mume wake kwa heshima, si walipata mtoto? Wakapata mtoto. Kwa hiyo mwanaume hawa ambao hawaamini kwamba mwanamke anaweza akajieleza, wawafungulie wanawake wajieleze. Mungu aliyefanya kusudi akawa msaidizi wake. Utamsaidia mtu kama anakuficha mambo, utamsaidia mtu hujui anachokifanya. Lazima wewe ili umsaidie yule unayemsaidia vizuri, ujue uhitaji wake, ujue
Okay.
Basi ukishajua ndipo sasa utamsaidia vizuri, kwa kuwa umejua shida aliyonayo. Sasa asizuie, mwanamke ni baraka, ni mlango wa baraka wa familia. Ndiyo maana tembea ufuatilie, mwanaume aliyefanikiwa aliyeenda mbele amempa nafasi mwanamke.
Mwanamke. Sawa sawa.
Hata kwenye matumizi tu ya pesa, mwanamke bora anatunza. Naweza baadaye akakuletea pesa siku ile umepungukiwa, ukashangaa, wewe weka nini? Kumbe ile ile ulikuwa unampa naweka. Sio yule mwanamke anayetamani, anayeona vitu vinapita na yeye roho inaruka hapa.
Na yeye anachukua ile ambayo unampa na aweze kutunza fedha.
Tena wanaume wengine alikuwa anakupa mwanamke utunze, lakini kwa sababu hauna uaminifu unachukua, si umejinyima ile heshima ya kutunza pesa.
Anaichukua. Sasa hauna kupa, umeishiwa na una kabisa na akuamini tena kwenye ndoa kwamba wewe ningekupa hiki kidogo unashinda kutunza, je, kama kikubwa unashinda kupotea.
Kwa nini tena? Kutunza basi.
Sawa.
Lakini kumbe mwanamke ukijitambua, kuwa mwaminifu kwa mume wako, maana hakuna kitu kibaya mwanaume akikugundua huna uaminifu, umejiponza mwenyewe. Wewe kuwa mkweli, ukisema ndio ni ndio, mwanaume atakuamini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa naweza nikasema kwamba mwanaume amthamini mke wake, ampende sawasawa na neno linavyosema. Ukimpenda mtu utamwazia mema, utamfurahia. Alafu mwanamke umtii. Wewe hata ukijipandisha mwanamke namna gani, hutapindua kusudi la Mungu. Mungu aliyesema mwanaume ndiye kichwa, huwezi kubadilisha kitu alichokifanya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tushike lile neno la Mungu, tulitendee kazi, tuliishi, tutaona baraka za Mungu kwenye ndoa zetu. Na tukiona baraka za Mungu kwenye ndoa zetu, na watoto tunaozaa watakuwa wanajifunza, wanaona tunavyopendana, tunavyoshirikiana, na hatuna kujibishana maneno mabaya, na watoto wanaishi, wanarithi yale tunayoyaishi sisi. Tunakuja kupata kanisa bora zuri linalomtukuza Mungu ijapo tuko kwenye hii dunia.
Asante sana.
Wapo.
Asante sana mama. Sawa, Mama Lesi Betheli amezungumza mengi sana. Kama muda unaona hautoshi, basi nafasi yako pia itakuwepo Jumatatu nyingine itakayofuata hapa. Sisi muda wetu umetuishia, taarifa habari itakujia hivi punde. Nikuwepo na Mama Lesi Betheli ambaye huyu alikuwa mwenyekiti wa jimbo la Singida, lakini kwa sasa ni mwenyekiti msaidizi kanisa la FPCT Charambe pale na msaidizi mwenyekiti katika tawi lake pale anaposali. Sasa mimi sitaki niongeze mengi sana kwa sababu mengi amezungumza na wakati sisi umetutupa mkono kweli kweli. Wakati unaofuata Jumatatu pale tutahusika tena kuzungumza mengi sana. Bado mada inaendelea, ni kama consistency na kama series ya kuzungumza masuala mbalimbali ya wanawake. Sehemu pekee ya kufahamu mambo kadhaa ya wanawake, uchumi, uongozi, lakini pia na masuala ya ndoa. Hapa ndiko kitovu cha kinachokupa elimu kadhaa ya mambo mbalimbali ya wanawake. Nazungumzia Habari Maalum TV kila siku ya Jumatatu saa 12 za jioni. Kwa niaba ya mwandaaji kipindi hiki Malkia Jumbe, mimi naitwa Charles Kinyara. Taarifa ya habari inakuja hivi punde, na uwe na wakati mwema.
Chuo cha Afya Nkinga kilichopo wilayani Igunga katika hospitali ya rufaa ya Nkinga kinatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa hivi karibuni katika kozi zifuatazo: Nursing and Midwifery, Pharmaceutical Science, Clinical Medicine, Diagnostic Radiography, Social Work and Medical Laboratory. Muombaji awe na ufaulu wa D4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Mwanafunzi atafanya mazoezi kila siku kwenye maabara zetu za kisasa na katika hospitali yetu kubwa ya rufaa ya Nkinga. Chuo kimesajiliwa na NACTVET.
Na kina wakufunzi wabobezi na wenye uzoefu wa muda mrefu. Ada yetu ni nafuu na inalipwa kwa awamu nne. Huduma ya hostel ni bure. Kozi ya medical laboratory na diagnostic radiography ina mkopo wa serikali, hivyo tunawasaidia wanafunzi wetu kupata mkopo. Jinsi ya kujiunga na chuo, piga simu namba 0744307285 au 0755715415 na 0766621268.
Ni vijana wa BCU tunamwinua Bwana. Haleluya!